Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante. Asante.
Somo letu linaitwa misingi ya uchumi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Twende kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 17 mstari wa 24 hadi ile 41. Naye mfalme wa Ashuru akaleta watu kutoka Babeli na Kutha na Ava na Hamathi na Sefarvaimu, akawaweka katika miji ya Samaria badala ya wana wa Israeli. Wakaumiliki Samaria, wakakaa katika miji yake. Basi ikawa wakati ule walipoanza kukaa huko, hawakumcha Bwana. Kwa hiyo Bwana akapeleka simba kati yao, nao wakawaua baadhi yao. Kwa hiyo akamwambia mfalme wa Ashuru akasema, wale wa mataifa uliowahamisha na kuwaweka katika miji ya Samaria hawajui kawaida ya Mungu wa nchi. Mataifa hawa hawakumcha Bwana tena, wakaziabudu sanamu zao za kuchongwa. Baba Mungu uliye mwema, wewe ni Mungu uliyetufundisha ili tupate faida. Na Bwana, ndani ya neno hili unao ujumbe unaotaka sisi watoto wako ndani ya nchi hii tuujue. Bwana, sema nasi, Mungu wa mbingu na nchi, utusaidie Bwana wa mabwana, ututetee kwa kuwa wewe ndiye mtetezi wetu. Ibada ya leo Bwana iwe ni ibada ya kupata faida wala sio hasara. Na iweka chini ya mkono wako ulio hodari, ni katika jina la Yesu. Watu wote tuseme amina. Mpe Bwana makofi ya heshima. Ndugu zangu, kwa sababu ya mambo mengi nimeandika nikasema katika Isaya 48:17 Bwana anasema, mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida, nikuongozaye njia ikupasayo kuifata. Zaburi 11:3 Bwana anasema kama misingi ikiharibika, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa katika kipengele hiki inataka kila mmoja ajenge imani ya kukataa kuwa mbeba hasara, bali awe mbeba faida. Kuna watu wanabeba hasara kwenye maisha yao, na kuna watu wanatembea na hasara kwenye maisha yao. Lakini ibada ya leo ni ibada ya kuachana na maisha ya hasara hasara. Kwa maisha ya mwanadamu yana muunganiko wa kiroho. Kama unamwabudu Mungu aliye hai, ni lazima uwe na muunganiko wa kiroho. Na kama unaiabudu miungu, Lazima uwe na muunganiko na hiyo miungu. Sasa sisi watu wa Mungu inabidi tuangalie neno hasara maana yake ni nini. Nimejaribu kufafanua hasara kwenye kitabu chetu ukurasa wa pili. Nikasema hasara ni hali ya mtu wa Mungu kutokuwa na ustawi wa kiroho na kiuchumi. Neno hasara kiroho ama kiimani ni hali ya mtu wa Mungu kutokuwa na ustawi wa kiroho na kiuchumi, bali kubebeshwa roho za mahangaiko, misiba na taabu za kila namna. Nikaweka andiko la Ruthu sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi ule wa 5. Tunaiona familia ya mtu mmoja anaitwa Elimeleki. Watu hao walikuwa ni watu wa Bethlehem, lakini wakakumbwa na mahangaiko ya njaa, ikawalazimu kuondoka kwenda Moabu. Walipofika Moabu, familia hii ya watu wa Mungu, Biblia inasema Elimeleki akafa. Alipokwisha Elimeleki kufa, wakabaki mke wake anaitwa Naomi, wakabaki na watoto wake anaitwa Mahlon na Kilioni. Wale vijana wakaoa. Kabla ya wake zao hawajabeba mimba, wale vijana wawili na wenyewe wakafa. Kwa hali ya kawaida, familia hii ya Elimeleki ikaisha, ikawa ni hasara. Kwa kuna watu ambao wanaweza kukosa ustawi wa kiroho na kimwili, wakajikuta wapo kwenye majanga ya misiba. Leo tunakataa maisha yetu yasiwe ni maisha yaliyobeba misiba, bali yawe ni maisha yaliyobeba uzima na baraka tele. Sema amina kama unaamini. Nikasema neno hasara maana ya pili ni hali ya mtu wa Mungu kuishi katika hali ya huzuni, dhiki, madeni na uchungu moyoni. Ukisoma Samueli wa kwanza sura ile 22 mstari wa kwanza na wa pili, utaona Daudi anakusanya watu ama watu wanamkusanyikia. Biblia inasema kila mtu aliyekuwa katika hali ya dhiki, kila mtu aliyekuwa na deni, na wote wenye uchungu moyoni walikusanyika kwa Daudi, na Daudi akawa jemedari yao. Unaweza ukaona kwamba wanaweza wakawepo watu katikati yetu ambao wanaishi maisha ya huzuni, wanaishi maisha ya madeni, wanaishi maisha ambayo yamebeba hasara badala ya kubeba faida za kimungu. Leo kataa kuwa mbeba dhiki. Narudia Kiswahili, leo kataa kuwa mbeba dhiki. Leo kataa kuwa mbeba madeni. Leo kataa kuwa mbeba uchungu. Kataa. Neno hasara maana ya tatu ni hali ya mtu wa Mungu kuwa na maisha ya kuzaa kufa kufa, kuzaa mapooza katika kazi zake za kihuduma ama za kiuchumi. Maana yake kuna watu hata ungelimpa mtaji, hata ungelimweka shambani, hata ungelimweka dukani, yeye maisha yake ni maisha ambayo hayana kitu chochote kwenye mikono. Maana yake hana ustawi, lakini kila analolifanya linakufa, analolifanya linakufa, analolifanya linakufa. Nenda Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 19 hadi wa 22. Hapa tunaona watu wa mjini walimwendea mtu wa Mungu Elisha, wakamwambia, Bwana, hapa tukaapo ni mahali pazuri kama Bwana wangu uonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi yake inazaa mapooza. Maana yake kila kilicholimwa juu ya nchi, kila walichopanda juu ya nchi kilikuwa kinakutoka pale kimepooza pooza. Kwa kuna watu ambao maisha yao yamejaa mapooza. Akifuga vinapooza, akilima vinapooza, akiweka biashara inapooza, akianzisha huduma inapooza. Kila anapokwenda ni mapooza pooza. Leo kataa kuwa mbeba mapooza, beba ustawi na baraka kwenye maisha yako. Kupooza ni roho na kustawi ni roho. Kuna watu ambao ni hasara, hata ungeliwekwa wapi hakuna kinachoendelea. Lakini jioni ya leo nataka Mungu akuondolee hasara. Usizae kufa kufa, usizae mapoza, bali pokea ustawi katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Mpe Bwana makofi kwanza. Lakini neno hasara la tatu ni hali ya mtu wa Mungu kuwa na uzao ambao hauna ustawi kiroho wala kiuchumi. Na uwezo kazaa watoto hawasomeki, hawaeleweki, wanakotoka wanakokwenda, huo ni uzao wa hasara. Samueli wa kwanza sura ile ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Biblia inasema hata Samueli alipokuwa mzee aliwafanya wanawe kuwa waamuzi juu ya Israeli, na jina la mwanaye mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli, na jina la wa pili aliitwa Abia. Walikuwa waamuzi katika Beersheba. Ila wanawe hawakwenda katika njia zake, bali waliziacha ili wapate faida, wakapokea rushwa na kupotosha hukumu. Bwana asifiwe. Kwa hapa tunaona mtumishi wa Mungu Nabii Samueli huko nyuma anaweka watoto wake. Watoto hawa hawakumcha Mungu, bali walikuwa wala rushwa, walikuwa ni watoto waovu ndani ya taifa la Israeli. Ikasababisha watu waandamane, waende kwa Nabii Samueli wamwambie, mzee, wewe umezeeka, lakini watoto wako hawaendi sawasawa na Mungu alivyoagiza. Wanapokea rushwa, wanafanya mabaya. Tunataka sasa utupe mfalme kama mataifa mengine walivyo na wafalme. Ndio chanzo cha kupatikana kwa Sauli Mbenjamini. Bwana asifiwe sana. Ilitokana watoto wao wa Samueli hawakwenda katika sheria ya baba yao, wakaacha maadili ya kimungu, wakasababisha Mungu awaondolee kibali kwa watu. Kwa lugha nyingine, watoto hawa wakawa hasara. Nenda Samueli wa kwanza sura ya 4, utaona watoto wa Eli. Eli alikuwa ni kuhani aliyemlea Samueli, lakini katika uzao wake naye alipata hasara, wakina Hofni na Finehasi. Hawa vijana walikuwa ni waovu nyumbani mwa Bwana, waliosababisha mpaka sanduku la Bwana likatekwa kule, likapelekwa Ashidodi, na wao wakafa siku moja, na mzee Eli naye akafa siku hiyo hiyo. Mke wa nani alikuwa anajifungua, naye akafa wakati anajifungua. Ikawa ni taabu ndani ya familia ya mzee Eli. Kwa unaweza ukaona uzao hasara, uzao hasara upo, uzao hasara upo. Unaweza ukawa na watoto, unatamani wawe waelekevu, unatamani wawe waadilifu, unatamani wawe ni watoto wa maana duniani hapa, lakini mwisho wake ukakuta unazaa watoto wengine ni wavuta bangi, wengine ni makahaba, wengine ni watu wa ajabu ajabu. Lakini nataka nikutie moyo leo, wewe na nyumba yako lazima mtumikie Mungu. Kataa kubeba hasara tumboni kwako, kataa kubeba maovu tumboni kwako, kataa kubeba maovu kwenye viuno vyako, kataa kwa jina la Yesu Kristo, kataa. Kuna watu wanaweza kukuharibia uzao, wakakurogea watoto wako, badala ya kuwa na watoto ambao kesho na kesho kutwa watakuwa maana, wanawaroga. Lakini nataka nikutie moyo, Bwana leo anakufundisha ili na uzao wako uwe ni uzao wa faida, sio uzao wa hasara. Kama kuna pando limepandwa katika uzao wako, ni lazima ling'olewe kwa jina la Yesu. Sasa Bwana akanifundisha niandike. Kwa mimi nakufundisha kile ambacho Mungu amesema nami kwa habari ya misingi iliyogeuzwa ama iliyoharibika, ambayo inabidi leo tuijenge upya kwa imani yetu. Sasa jambo la kwanza, ukurasa wa 4, nimesema misingi 7 itakayogeuza maisha ya mtu hasara kuwa mtu faida. Msingi wa kwanza, lazima ukatae kuwa mtu mbeba hasara kwa imani. Lazima ukatae. Kukataa ni kukataa. Wewe usikubali kuwa mbeba hasara. Wewe usikubali kuwa mtu wa hasara, bali omba kwa Mungu uwe mtu faida. Narudia tena, lazima ukatae. Maana yake ukishamjua Mungu na ukatambua haki zako, ni lazima maisha yako ukatae kuwa hasara. Imeandika Zaburi sura ya 2 mstari wa 8. Anasema niombe nami nitakupa. Maana yake mtu wa Mungu unawajibika kuomba ili Bwana akupe maisha yenye faida, huduma yenye faida, ndoa yenye faida, biashara yenye faida, uchumi wenye faida. Ni lazima uombe. Usipoomba utabaki vivyo hivyo. Kwa Biblia inasema uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na misho ya dunia kuwa miliki yako. Maana yake pasipo maombi wewe na mimi hatuwezi kumiliki wala kutawala. Twende Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Biblia inaeleza mtoto mmoja aliyezaliwa katika mazingira ya hasara, jina lake aliitwa Yabes. Biblia inaeleza waziwazi mama yake alimuita jina huzuni. Yabes maana yake huzuni. Akamwambia, mwanangu, nimekuzaa kwa huzuni, utaishi kwa huzuni, utakuwa na biashara ya huzuni, ndoa yako ya huzuni, maana wewe ni Yabes. Lakini Biblia inasema Yabes alipomjua Mungu wa Israeli, Mungu aliye hai, Biblia inasema akamlingana Bwana, maana yake akamuomba Mungu. Akamwambia Bwana, lau Bwana ungelibarikia kweli kweli, ungelibarikia kweli kweli. Maana yake unamuona anaomba Mungu ambariki. Anakataa maisha ya huzuni. Anamwambia Mungu, naomba unibariki. Anaomba Mungu niinue, uibariki hozi yangu, uibariki miliki yangu. Biblia inasema Bwana akamjalia Yabesi yale aliyoyaomba. Kwa hapa ni lazima tujifunze. Haijalishi wewe umezaliwa nyumba gani, haijalishi wewe umezaliwa familia gani, lakini nataka nikutie moyo, ulipozaliwa mara ya pili, lazima maisha ya hasara uiambie bye bye kwa jina la Yesu. Yabesi alichukua hatua. Mama, baba ndani ya kanisa, chukua hatua. Unless otherwise utachezea mchezo ule ule wa umaskini na taabu, utakutesa. Kama huyu ndugu aliomba, aliomba akiwa wapi? Aliomba baada ya kumjua Mungu, akamwambia Mungu wangu, naomba unibarikie. Bwana asifiwe. Huwezi kumiliki faida pasipo kuomba kuwa mtu wa faida. Kwa hiyo Yabes aliyakataa maisha yale. Biblia inasema Yabes alikuwa na heshima. Maana yake aliinuliwa akawa na heshima kuliko ndugu zake zote. Wale ndugu zake ambao walitarajia kwamba yeye atakuwa mwisho, wakashangaa kila siku yule bwana anaendelea, anaendelea, anaendelea kuwa mbele, anaendelea kuwa mbele. Na we Mungu atakusaidia. Ukimjua Mungu na ukamuita Mungu, ataisaidia njia yako nawe utafanikiwa. Msingi wa pili, mkabidhi Bwana kazi zako za kihuduma, kazi zako za kibiashara, kazi zako za kilimo, kazi zako za kiufugaji, ndipo utastawishwa ili utengeneze faida. Biblia inasema Mithali 16 mstari wa 2 hadi wa 4, anasema njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kwa hapa kukabidhi, nimesema ukabidhi. Kukabidhi maana yake ni kutiisha chini ya. Kukabidhi maana yake ni kuweka chini ya. Kukabidhi maana yake ni kumilikisha chini ya. Unaweka anda. Kwa maisha ya mtu wa Mungu hayawezi kuwa chini ya mapepo, hayawezi kuwa chini ya uganga, hayawezi kuwa chini ya wachawi. Lazima maisha yetu ya kibiashara, maisha yetu ya kilimo, maisha yetu ya ufugaji, maisha yetu ya elimu, maisha yetu ya kihuduma tuyakabidhi. Kukabidhi. Sasa neno la ukabidhi unaweza usielewe sana, lakini unatakiwa uelewe kwamba maisha yako usipoyapeleka kwa Bwana ukayakabidhi. Mfano halisi ni huu. Wale ambao walizaliwa zamani kidogo, kulikuwepo na utamaduni wa ukabidhi watoto kupitia njia ya vitovu. Mtoto alipokuwa anazaliwa, azaliwe mjini, azaliwe kijijini, lazima kitovu kipelekwe nyumbani kikabidhiwe. Halo. Lengo lake ni nini? Ni kumuungamanisha na kumshikamanisha yule aliyezaliwa katika mizimu ya ukoo. Ukienda Ezekiel 16 mstari wa kwanza hadi wa 9, Biblia mahali pale inaongelea kitovu. Anasema nenda kaiambia Yerusalemu, asili yake ya kuzaliwa yatoka kwa baba yake ni mama yake ni. Anasema walipozaliwa, ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Maana yake hapa anajaribu kulieleza taifa la Israeli wameingia katika mji wa Yerusalemu, wameingia Kanani. Kanani walikaa Kanani, watu wakajiungamanisha na miungu ya Wakanani. Ndiyo maana anasema kitovu chako hakikukatwa. Lakini anaendelea kusema kwenye maneno yale kwamba kupitia kitovu chako nafsi yako ilichukuliwa. Sasa ni mimi nirudi kwenye mazingira ya kwetu. Ni ukweli usiopingika, hii mila ipo kwa kila kabila. Naamini Tanzania karibu kila kabila wana mila hii. Wangapi wanaelewa hiyo mila ya ukabidhi vitovu? Punga mkono, tunafundisha kwa sababu kila kabila hilo jambo lipo. Lakini kwa nini wadai vitovu? Walidai vitovu kwa sababu ndiyo njia ya kumuungamanisha na kumshikamanisha mtoto ndani ya ukoo, chini ya mizimu ya ukoo. Ndiyo contents yake. Sasa hawa walikabidhi watoto, lakini sisi tuna ambao tumeamini, tunapokabidhi uzao wetu, maana yake hatupeleke vitovu kwa wazee huko nyumbani, bali tunaleta watoto wetu madhabahuni pa Bwana. Sema amina. Lakini kama upo bado unadanganyika, mama mkwe anapiga kelele unampelekea kitovu, umepotea. Wale wa imani katika Yesu Kristo wamezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, si kwa mambo ya kimila, si kukabidhi vitovu, bali watoto wetu tunawakabidhi kwa Bwana, sio kwenye mizimu ya ukoo wetu. Kama unapeleka kitovu nyumbani kwenu, maana yake uzao wako unauweka kwenye maisha ya hasara kiroho. Mimi naongea na mtu wa Mungu. Kwa usifanye biashara bila kuikabidhi kwa Mungu. Usifanye kazi bila kuikabidhi kwa Mungu. Usifanye kazi bila kuikabidhi kwa Mungu. Tunakabidhije kazi zetu? Kuna njia tatu ama nne. Njia ya kwanza ni kutoa malimbuko ya kazi zako. Njia ya pili ni kutoa zaka ya kazi zako. Njia ya tatu ni kutoa sadaka ya kazi zako. Njia ya nne ni kuiombea kazi yako Kila wakati kama ambavyo wewe unaishi, ni lazima na maombi yafanyike. Kwa kama hivi vitu vitatu vinne vifanyi, hiyo kazi yako hujaikabidhi. Ndio maana leo kazi kifa utalia, unasema kazi yangu imekufa. Kwa nini kazi yangu imekufa? Kumbe kazi na uhai inapumua, biashara inapumua, ndoa inapumua, elimu inapumua. Vitu vyako hivyo vikifa, utakuja unaomboleza, mchungaji, nimeweka mtaji ukafa, nimeweka hiki kimekufa, kwa sababu kina uhai. Na kama unataka kiwe na uhai, mwambie yeye aliye Bwana wa uzima aweke uhai kwenye biashara yako, aweke uhai kwenye ndoa yako, aweke uhai kwenye uchumi wako, aweke uhai kwa uzao wako. Anayenielewa apige makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa ni lazima kukabidhi. Lakini pointi ya tatu ama jambo la tatu ambalo ni la msingi, ndio hili nilitaka niliongelee leo. Bwana anataka msingi wa tatu ambao utakuondoa kwenye maisha kubeba hasara kwa mtu faida, ni lazima kubomoa kiti cha enzi cha miungu ya nchi. Mahali unapofanyia kazi zako za mikono, inaweza ikawa kilimo, inaweza ikawa ufugaji, inaweza ikawa biashara, inaweza ikawa uvuvi, au unapomiliki ardhi, ama unapofanyia shughuli zako za mikono kwenye mji yoyote, ni lazima kwanza akili yake itulie, ufahamu kila eneo unaloenda kuna Mungu wa nchi. Kwa nitafafanua hapa, ndio maana tumesoma Wafalme wa Pili sura ile ya 17 mstari wa 24 hadi wa 41. Hapa tunapoongelea Mungu wa nchi, maana yake nifafanue kidogo kwamba kila taifa kabla ya mambo ya imani haya, mataifa yote yalikuwa na Mungu wao ama miungu yao. Taifa la China lina miungu ama miungu mikubwa 101, hata hii midogo midogo ya kwenye pochi inayojengewa mahekalu, watu wanaabudu miungu 101 China. Sasa ni lazima uelewe, kabla ya imani hii tunayoifundisha, watu walikuwepo, watu walikuwa wanaabudu, na watu walikuwa wanafanya biashara zao na shughuli zao kwa kuiomba miungu yao. Sasa leo sisi ambao tumeamini katika Kristo, kwa lugha nyingine maana yake tunafanya mapinduzi. Na kama tunafanya mapinduzi, hatuwezi kumpindua yule tusiyemjua kwamba yuko hapo. Halo, unapindua unachokitambua. Kama hujakitambua kitakupindua wewe kwa sababu kinakutambua. Kwa ni lazima uelewe kwamba, niende polepole ukurasa wa 7 kwenye kitabu. Nimeandika nikasema kiti cha enzi cha Mungu wa nchi hapa kinawakilisha mamlaka ya juu ya kiroho inayotawala juu ya ardhi husika, inayotawala juu ya bahari, maziwa, mito na nchi husika, inayotawala anga la nchi husika. Kwa hapa tunaona wana wa Israeli hawa wakati sasa wamehamishwa toka katika nchi yao, mfalme huyu wa Ashuru Senakeribu akaleta watu toka mataifa mengine wakaja kuishi kwenye eneo la Samaria ambako kulikuwepo madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa nimeandika nikasema maisha ya watu wa nchi yanaweza kuwa faida ama hasara kutokana na kutokufahamu Mungu wa nchi. Katika maisha ya imani kuna wanaomwabudu Mungu aliye hai na kumfanya kuwa Mungu wa nchi yao, na kuna wanaoabudu miungu na kuifanya kuwa Mungu wao wa nchi yao. Ndio maana Biblia inasema Zaburi 20 mstari wa 7 na 8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Maana yake kuna hawa na kuna sisi. Kwa katika maisha yetu ya uchumi hatuwezi kwenda sawasawa na hawa, hatuwezi kuishi sawasawa na hawa. Hata kama eneo tunalofanyia biashara ni moja, kila mtu lazima amuite Mungu wake amsaidie. Wanadamu hawa Hawamwabudu Mungu. Hao waliowekwa katika nchi ya Samaria walikuwa hawamwabudu Mungu aliye hai, waliabudu miungu yao. Kama tulivyosoma katika kitabu cha Wafalme, tunaweza kuona kwamba watu hawa mataifa wanatajwa kwamba walikuja na miungu yao wakaisimamisha, lakini ndipo Mungu wa nchi, yaani Mungu wa Israeli, aliweza kuipiga ile miungu ya nchi, akawaletea simba, simba wakawatafuna watu. Lakini hili tukio la simba inabidi uliangalie kwa utulivu. Bwana anakasirika. Watu hao wameletwa katika nchi ya Samaria. Eneo ile ya Samaria kulikuwepo ndipo Betheli, mahali ambapo kuna madhabahu ya Mungu aliye hai aliyoijenga Ibrahim baba yetu wa imani. Wakaja watu wakawekwa hapo, wao hawana habari na Mungu wa mahali hapo. Biblia inasema Bwana akaleta simba, simba wakawala watu. Kinyume cha hayo maneno unaweza ukaelewa kwamba hata wewe kama hutatambua wapi ninaenda kukaa, wapi ninaenda kuwekeza, wapi ninaenda kuweka biashara yangu, wapi ninaenda kuweka shamba langu, wapi naenda kulima, wapi ninaenda kufanya hiki na hiki, unaweza na wewe ukaliwa na miungu ya wao. Halo. Hapa swala la kuliwa lazima ulijue. Nenda Ayubu 20 mstari wa 15, kuliwa. Anasema amemeza mali. Nani? Hapa anayemeza sio Mungu, ni adui. Amemeza mali naye ataitapika. Bwana ataiondoa, Bwana ataiondoa kwenye kinywa chake. Sasa hapa ni lazima uelewe, watu hao wakaliwa kwa sababu hawakujua kawaida ya Mungu wa nchi. Ukitoka hapa ukaenda kufanya biashara, nasema labda natoka hapa Dar es Salaam na kwenda kufanya biashara Mwanza, ni lazima ujue Mungu anayetawala pale Mwanza ni Mungu gani. Nasema na kwenda kufanya biashara Kagera, lazima ujue miungu inayotawala pale Kagera. Nasema naenda kufanya biashara kwenye mikoa mbalimbali, kwenye wilaya mbalimbali, lazima kwanza ufanye utafiti ni Mungu gani anayetawala eneo hilo. Usipofanya hivyo, unaweza ukajikuta umeingia kwenye hasara badala ya kwenye faida. Nimeandika nikasema, Betheli ilikuwa ni madhabahu ya Mungu aliye hai aliyoijenga Ibrahim. Mahali hapa palikuwepo mlango wa mbinguni. Mahali hapa ilikuwepo nyumba ya Mungu. Kumbuka habari za Yakobo, wakati amefika Betheli eneo hili, aliona ngazi na panda na kushuka. Kwa hili eneo, wakati Mungu amempa nchi Ibrahim, Ibrahim jambo la kwanza alijenga madhabahu pale pale Betheli. Maana yake alishikamanisha ardhi na mbingu. Alishikamanisha ardhi na mbingu. Ibrahimu akajenga madhabahu. Maana yake ile ardhi ya Wakanani akaiteka kwa kubomoa madhabahu za Wakanani, akaikabidhi kwa Mungu. Tunaelewana? Alipokwisha ukabidhi, Ibrahim kafa, kizazi chake kimekuja, watu wamekwenda kinyume na Mungu, wakaondolewa kwenye miliki, lakini madhabahu haikuondoka. Na anasema madhabahu haikuondoka. Wana wa Israeli wakahamishwa, wakapelekwa wapi? Ashuru. Wakapelekwa wapi? Ashuru. Wakapelekwa wapi? Ashuru. Lakini madhabahu ya Mungu aliye hai ilibaki Betheli. Haleluya. Unaweza ukanunua ardhi. Ardhi umeinunua kwa watu wale wenyeji uliowakuta. Maana yake wewe unapokwenda kwenye ardhi ile, jambo la kwanza ambalo unatakiwa ulijue, lazima utambue pale ardhi ile haikuwepo, ilikuwepo kwa sababu kuna watu walifanya ikawepo na waliweka miungu yao pale. Kwa hiyo na wewe umiliki, ni lazima na wewe ujenge madhabahu ya Mungu aliye hai kwenye ardhi ile uliyoinunua. Lakini kama hautafanya hivyo, unaweza ukajikuta upo kwenye maisha ya hasara na usielewe.
Mimi naongea hunielewi. Bwana sifiwe. Watu hawa wakapelekwa Samaria. Samaria pale hakuwepo mtu. Wahusika wa Samaria walishaondolewa. Wahusika wa Samaria walishakimbia. Walizowahusika Samaria walishapelekwa nchi za ugeni. Lakini watu hao walipoingia, madhabahu ikajitetea. Na Mungu wetu anajitetea. Madhabahu ikajitetea, ikawauliza, nyinyi ni akina nani? Mnatafuta nini kwenye ardhi hii? Biblia inasema kilichotokea, watu wakaanza kutafunwa na simba wakati hakuna msitu. Maana yake vifo vya ghafla vikatokea. Unaweza ukanunua ardhi, ukaenda kujenga nyumba juu ya ardhi hiyo, badala ya familia yako kuwa na afya njema, mkashangaa mnaanza kuumwa. Unaweza ukapeleka biashara yako sehemu fulani ukaiweka, badala ya wewe matarajio yako kustawi, unaanza kuona unamomonyoka. Hapo la kutuliza ni lazima. La kwanza Mungu ametaka tujifunze, lazima ujue Mungu wa nchi. Wewe na Mungu aliye hai, wao wana miungu yao. Ni lazima ufanye kazi ya maana. Sasa hapa tunapata ufahamu ya kuwa kila nchi, kila eneo la makabila yetu lina Mungu wa eneo hilo. Ukienda katika maeneo hayo kufanya biashara, kufanya kazi, kulima ama kuwekeza, lazima uzingatie yafuatayo. Namba moja, jambo la kwanza, lazima kubomoa na kubatilisha miungu ya eneo hilo kwa maombi. Lazima kubomoa, kubatilisha miungu ya eneo hilo kwa maombi. Namba mbili, zibomoe kabisa madhabahu za miungu ya eneo hilo. Lazima uzibomoe kabisa madhabahu za miungu ya eneo hilo. Namba tatu, toa sadaka za kubatilisha na kutengua agano la miungu iliyosimamishwa kwa njia ya sadaka na manuizo na makafara na matambiko, uibatilishe. Ushahidi wa maandiko, kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 25. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikatekate na Ashera ile iliyo karibu nayo. Kwa maamuzi haya anapewa Gideoni kwamba sasa kama anataka kumiliki Israeli, kuwatoa watu kwenye umaskini na utumwa, jambo la kwanza lazima aende abomoe madhabahu ya baba yake, madhabahu ya Mungu bahari, aiondoe ndani ya taifa, atoe na sadaka, amuinue Mungu aliye hai, amjengee madhabahu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa Gideoni alipomomoa, alimjengea Bwana Mungu aliye hai madhabahu pale alipomomoa madhabahu ya kiganga na kichawi. Maana yake ni nini? Unaponunua ardhi, unaponunua duka, unapoenda kujenga nyumba, maana yake pale ni pa kwako. Ukifika mahali pale ambapo wewe umepapata na unapamiliki, hapo hapo weka madhabahu ya Bwana Mungu aliye hai. Mwambie Bwana, nimeingia hapa, nimepamiliki. Hata kama ni chumba cha kupanga, umelipa kodi, maana yako umenunua. Weka madhabahu chumbani katika jina la Yesu. Hacha viumane na mwenye nyumba, hacha viumane na mpangaji mwenzako. Wewe chumba chako ni mahali pako Mungu amekupa pale, weka madhabahu. Usiweke kitanda kichwa kichwa. Kabla ya kitanda weka madhabahu ya Bwana. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Utasikia wapangaji wenzako wanakwambia, sisi wenzenu hatulali tunakabwa. Wewe unaambia mimi sijakabwa. Haleluya. Kwa sababu ulinzi umo ndani ya chumba chako, kwa sababu wewe umelibeba agano la Mungu, na mahali pale ambapo upo umeweka madhabahu ya Bwana. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Huwezi kumiliki bila kumleta mwenye miliki ndani. Kwa wengi mnapata mateso. Mmeenda kwenye nyumba za watu. Nyumba za watu, watu walijenga wakazindika. Wewe unaingia kichwa kichwa. Hapana, ni lazima uelewe hapa ninapoingia mimi naingia na Mungu wangu, na Mungu wako mjengee madhabahu pale pale ambako unaishi.
Naongelea kwa sababu wengi tunapanga. Sije ukasahau eneo hilo. Ukasema mchungaji, hii nyumba si yangu. Maadamu unalipa kodi, una kibali cha kimungu juu ya hilo. Mpe Bwana makofi. Nimesema jambo la tano, jisimamishie sadaka za kiagano, ambazo sadaka hizi zitayabeba maisha yako mbele za Mungu. Unapoanza biashara, toa malimbuko. Unapokuwa na biashara, toa zaka. Unapofanya kazi zako, toa nadhiri. Toa nadhiri. Toa nadhiri kwa ajili ya kumshikamanisha Mungu wako na ile nchi unayoikaa. Eneo ambalo unalikaa, kuna watu waliwahi kulikabidhi. Kuna watu waliwahi kulikabidhi. Hata hapa tulipo sisi wa kwanza kuishi hapa. Kuna watu waliwahi kuishi wakaondoka hapa, tukaja sisi hapa. Kwa wale ambao mnakumbuka, kabla tujaja hapa niliwaambia, Mungu aliniambia jambo la kwanza kabla hamjaenda, nenda mjenge madhabahu. Tukaja hapa tukajenga madhabahu, tukabatilisha miungu ya hapa ambaye ilikuwa inataka sisi tufanane na miungu yao. Bwana alileta maono katika ulimwengu wa roho. Ninaambiwa lazima kanisa lako lifanane na la kwetu. Ulete, nikaonyeshwa watu waliokufa kufa tu kwamba ndio wawepo madhabahuni. Nikasema sisi sio kanisa la wafu, ni kanisa la Mungu aliye hai. Tunakwenda sisi wenyewe na Mungu aliye hai. Kanisa la waliokufa sio la kwetu. Mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Kwa maeneo yanamilikiwa, yanamilikiwa kiroho, yanamilikiwa kimwili. Sasa ukienda kichwa kichwa bila kujua Mungu wa nchi umekwisha. Popote utakapokwenda kujenga, popote utakapokwenda kulima, popote utakapoenda kufuga, jambo la kwanza shughulika na Mungu wa nchi hiyo. Nikisema nchi maana yake uelewe, siongelei taifa labda lingine. Kitoka hapo kaenda Iringa kuna Mungu wao. Kitoka hapo kaenda Mbeya kuna Mungu wao. Na hapo kuna makabila. Uwezi ukatoka ukaenda Mbeya kuna Wanyakyusa, huko Mbeya kuna Wamalila, huko Mbeya kuna Wandali, makabila mbalimbali, makabila na yenyewe hayo yana mambo yao. Sasa ukitaka umiliki Wandali lazima upige Mungu wa Wandali. Ukitaka umiliki wa Nyakyusa piga Mungu wa Nyakyusa. Ukitaka umiliki wa pale piga Mungu wa pale. Ukitaka umiliki wa Chaga piga Mungu wa Chaga. Ukitaka umiliki familia fulani, ukoo fulani, piga huyo Mungu kwanza. Kwanza anyukwe, bila kumnyuka utanyukwa wewe. Haleluya. Na wewe kabila lako mwenyewe lina Mungu. Ukoo wako mwenyewe una Mungu. Hata kama umezaliwa mjini, fanya utafiti, hapa watu huabuduje? Nje hapo unaweza ukacheza na hasara tu. Ukaishi maisha ambayo sio ya kwako. Unabebeshwa vitu ambavyo sio vya kwako. Kumbe ungelijua usingelibeba hasara, ungelibeba faida. Bwana asifiwe. Isaya 22:22. Bwana anasema, na ufunguo wa nyumba yako, funguo wa nyumba ya Daudi nimeuweka begani mwako. Maana yake mama, baba, una ufunguo. Wewe unaweza kufungua, wewe unaweza kufunga. Ile mamlaka yako katika Mungu ukiitumia vema utakuwa mtu faida. Lakini mamlaka yako hii ukiitumia vibaya utakuwa mtu hasara. Shida tulionayo kutokuwajibika. Anasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nimeweka begani mwake, naye atafunga, hapana atakayefungua, naye atafungua, hapana atakayefunga. Wewe ndugu yangu ufungi, wewe ndugu yangu ufungui. Ni lazima utumie kanuni hii. Kila unapokwenda kuna mambo lazima uyafunge. Kuna mizimu lazima uyafunge. Kuna majini lazima uifunge. Ukifunga utamuona Mungu anakusaidia. Nitoe mfano huu. Siku moja mimi nimefuatwa hapa na Wachina. Wana kiwanda chao maeneo haya ya Mkuranga kwa habari ya Mungu wa nchi. Kwa nini walinifuata? Wanataka maombi nikawaombee, kwa sababu pale kiwandani shughuli haziendi. Watu wakiingia mle ndani wanapandisha mashetani. Wengine wanaumia, wanakatwa na mashine.
Sasa bahati nzuri pale kuna muumini wetu, wakamwambia Bwana tusaidie tupate huyo mchungaji wako aje hapa atuombee. Kwa siku moja nikaona Mchina na huyo dada wamekuja. Tukaondoka pamoja, tukaenda mpaka kiwandani. Mimi Wachina ninawajua vizuri. Wachina mungu wao wa biashara anaitwa Hekti, ni chura. Ukienda kwenye duka la Mchina yoyote unakuta lile chura liko mezani pale. Ni sanamu la chura, lakini ndio Mungu anayetema noti yule. Haleluya. Mungu wa nchi ya Wachina. Kwa nilipofika kaingia ofisini, Mungu jalia na yule chura nikamkuta. Haleluya. Nikamkuta mezani pale anaabudiwa. Bwana asifiwe. Na mimi nikamwangalia kwa macho ya chati tu. Kajua huyu hana chochote tu. Kashindwa na huyu kumbe. Nikamwauliza kwa sababu hawasikii Kiswahili, kabidi mzi yake, wewe chura hujawasaidia hawa. Haleluya, punga mkono wako juu. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka niseme nini? Wale wameenda Mkuranga wameweka kiwanda. Je, Mungu wa Mkuranga wanamjua? Waliweka kiwanda bila kuwaona wazee wa Kindengereko na Kizalamo. Wanakwenda eneo lao wananunua kwa sababu wana hela, wanaweka kiwanda, lakini hawakununua mizimu. Wakajenga juu ya madhabahu ambayo sasa hiyo madhabahu yenyewe ni ya mashetani, vingoma ngoma. Kila anayeingia lazima acheze ngoma mle ndani. Bwana asifiwe sana. Vibwengo na vinyamkela vikakaa ndani ya kiwanda. Kilichofanyika sasa, nikamwambia yule dada waite Wachina hapa ofisini. Wakaja Wachina, hawaelewi Kichina, lakini tukaelewana Kichina China hivyo hivyo. Nikawaambia nimeshafika. Mimi namwamini Kristo Yesu ndiye Bwana muumba mbingu na nchi. Yeye ndiye aliyeumba ardhi, na leo ardhi hii inaenda kuwakabidhi kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wakaniinamia hivi na mimi nikainama. Bwana asifiwe. Ndio salamu zao zile. Punga mkono wako usema haleluya. Mungu wetu ni Mungu. Nikawaambia dada, waambie hawa. Na dada bahati mbaya hajui Kichina, ikabidi nimpigie Niko, mzee wa kanisa huyu anajua Kichina kweli kweli. Akasema, nikaambia waambie siombi hapa, lazima wamtolee Mungu aliye hai sadaka kwanza. Chura kashakura sana. Mbona upigi makofi? Hujaelewa? Kwa nikampigia Niko, hebu ongea na hawa Wachina wenzako hawa. Akaongea nao akawafafanulia. Nikaona wanakimbia, wanaenda kwenye sefu. Wakaleta fedha. Katia kwenye bahasha, nikamwambia shika wenyewe. Nikamwambia sasa naomba kukabidhi ardhi na kilichojengwa juu ya ardhi kwa Kristo Yesu. Makofi kwa Yesu. Kwa kwanza nilichofanya nikamnyuka Mungu wa Mkuranga, Mungu wa Ndengereko, Mungu wa Zaramo, Kibwengo, Kinyamkera, piga kanyaga kwa jina la Yesu. Nikabomoa ile madhabahu iliyokuwa kwenye ardhi, nikabomoa manuizo yote na matambiko. Nikasema Bwana Yesu, leo wewe ndiye Mungu wa kiwanda hiki. Potelea mbali kuna lichura hilo. Na maadamu amekuita wewe Yesu, maana yake chura hekti kashindwa. Haleluya. Nilichokifanya, tukamaliza yale maombi, nikamwambia nifuate. Wachina wote msururu. Nikapita kwenye mashine zote, wana mashine pia za kutengeneza hizi barubu. Hizi barubu wametupa wao hizi. Hizi kubwa hizi. Sadaka. Na hizi yebo yebo unazovaa. Bwana asifiwe. Kwa nikaomba kwa habari ya Mungu wetu. Nikapita kila kiwanda wananionyesha. Mimi napita naomba, naweka mikono kwenye mashine kijanja kijanja kwa sababu kuna wafanyakazi. Sikutaka wapandishe mapepo mule ndani. Mimi nikapita. Kabia Mungu ninapopita na miungu yote iliyokuwemo ndani ndo naifagia, naifagia inaondoka rasmi. Naifagia inaondoka rasmi. Naifagia inaondoka rasmi. Kaingia godown la kwanza, godown la pili, godown la tatu. Kote kote nikamaliza, kaenda mpaka kwenye mipaka yao, nikawaambia sasa Hapa ni salama. Bwana Yesu anatawala, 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 kwa sababu Mungu wa nchi ya pale kapigwa. Bwana asifiwe. Kwa mpaka leo ninafahamu yule dada nimemuona, yule pale. Kuna matatizo kiwandani? Kwambie hawa waheshimiwa.
Yaani mpaka sasa toka alipofika mchungaji.
Ulikuwa mwaka gani?
Ilikuwa mwaka jana. Mwezi wa ngapi huo? Alipofika mchungaji hakuna aliyekatika mkono, hakuna aliyekufa, hakuna aliyepandisha pepo. Yaani tunafanya biashara huwezi amini.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe na vigeregere. Lakini ashukuriwe kwamba yeye anakwenda kiwandani anatuwakilisha sisi. Kuna wengine angeenda huko angeolewa na Wachina, sasa hivi angekuwa na mtoto wa Kichina. Lakini huyu kamtunza Yesu mpaka Wachina wanamtaka Mungu wa huyu. Wakamwambia tunamtaka Mungu wa huyu. Mama, Mungu wako anatakiwa. Dada, Mungu wako anatakiwa. Kaka, Mungu wako anatakiwa. Usimuuze Mungu, kaa na Mungu katikati ya watu, kuna siku utaitwa mheshimiwa. Kwa hiyo hawezi kumgusa saa hizi. Wanajua na Mungu mkali kuliko Mungu wa Kichina. Piga makofi ya shangwe na vigeregere. Sasa hapo ninataka ujifundishe. Hao ni Wachina. Wewe unaenda una kichwa kichwa, unafungua biashara Mbagala, unamjua Mungu wa Mbagala? Kwa ukisikia kwa Mtogole kuna maana yake. Ukisikia kwa Rurenge Buza kuna maana yake. Unaenda kichwa kichwa tu. Mnanielewa wapendwa? Ukisikia kwa mfuga mbwa, sio mbwa wa kubweka, kuna mambo ya mbwa mbwa. Kwa ni lazima uelewe unapokwenda, there is God there. Mungu wao sio Mungu wako. Kwa leo tunanunua nguo za Kichina tunavaa hata bila maombi, kumbe unavaa chura tu. Kwa ni lazima hata ukinunua nguo zao, jambo la kwanza zitiishe, zikabidhi kwa Mungu, zikabidhi kwa Bwana, ndipo vae shati. Unaingia dukani hapa hapo unajirenga tu. Hata hapo. Kwa Bwana ametaka hili niwaeleze hili. Watu wala wakuliwa na simba bahati mbaya ndio mpango mzima ulimwengu wa roho. Kuna watu hapa mmeshaliwa na simba, wengine mmeliwa na majoka, wengine mmeliwa na mafisi ya Kisukuma, wengine mmeliwa na machui, mmeliwa. Kwa leo tunapotaka kuvua hasara, lazima kwanza tushughulike na miungu inayotusababishia tuwe hasara. Sema amina yenye nguvu. Watu hawa wanaweka mtaji, mtaji wote wanaura wale jamaa. Unapambana inashindikana. Leo tunataka Mungu atutoe miungu ya nchi ya Babeli, miungu ya nchi ya mataifa mbalimbali. Unaona, ili Nebukadneza wapate kuwamiliki wana wa Israeli, wakina Shadraka, Meshaki na Abednego, alifanya sanaa. Kwanza aliwabadilisha majina, akawapa majina ya miungu. Kwa nilifundisha nikasema, usije ukamuita mtoto wako Shadrach, usije ukamuita mtoto wako Abednego, usije ukamuita mtoto wako Meshaki. Hayo ni majina ya mizimu ya Babeli, majina ya mizimu. Kwa hata kama unaitwa Shadrach leo, mwambie Mungu nisiwe hasara kweli. Omba Mungu hilo jina ulikomboe lisiwe jina la hasara. Lakini wewe ambaye uko hapo, simpe mtoto jina hilo. Yule wa kwanza alikuwa anaitwa Anania, wa pili alikuwa anaitwa Azaria, wa tatu alikuwa anaitwa Mishaeli, wa nne alikuwa anaitwa Danieli. Danieli akaitwa Belshaza. Beli, mungu wa Babeli, mungu mkuu wa Babeli. Belshaza, mungu mkuu wa Babeli. Beli ni mungu. Kwa ni lazima pia tunaposoma Biblia uelewe walibadilishwa majina. Lakini mwisho Nebukadneza anataka watu wao waabudu sanamu, waligoma. Kama wangelipiga magoti wakaabudu sanamu, maana yake Mungu wao wangempoteza. Ndio maana hata alipowatupa kwenye moto, Mungu ambaye ni moto urao aliwatoa, kwa sababu wao walikuwa hawajamuasi Mungu. Sema amina. Kwa Unapokwenda maeneo mbalimbali, watu watajitahidi kuconnect hizo ndoa. Tunakoenda kuolewa huko kuna miungu pia. Unaweza ukafika na mke wako, wanampokea kidesign, lazima wachinje, wamfunike kangozi ngozi ka kambuzi au kakondoo, ndio wanamconnect kwenye ukoo. Haya mambo yanafanyika, ni connection. Lakini sisi ambao tumeokoka ni lazima tujitenge na miungu ya makabila. Ni lazima tujitenge na miungu ya mataifa. Ni lazima tujitenge na miungu ya nchi. Bwana asifiwe. Leo Tanzania hii tuna madini. Lakini nani ananufaika na madini haya? Ni wale waliotununua. Walipokuja wazungu hawa walikwenda kuongea na machifu, wakawapa vya kuwapa, wao wakawauzia nchi. Leo wewe ukipata madini ukachimba sasa hivi hapa bila mzungu una faida nayo, utayara. Lakini yeye mzungu akichimba madini ana kazi nayo. Halo? Halo? Kwa nini? Tuliuzwa. Tunapotaka uchumi wa nchi uinuke, ni lazima kupiga miungu ya Waingereza, miungu ya Wajerumani, miungu ya Waleno, miungu ya Waarabu, miungu ya Wahindi. Itapike uchumi wa Tanzania, ndipo Mtanzania atainuka. Bwana sifiwe. Lakini Mungu atusaidie sisi, tukiyaelewa haya tunaweza kujikomboa kwa fikira, tukajikomboa kiuchumi, tukajikomboa kiroho, tukatumia ufunguo huu tukatoka. Kwa Mungu alitaka niyaseme haya. Nimalizie kwa pointi hii. Bwana sifiwe. Ili uweze kumshinda Mungu wa nchi, lazima kuteka mateka miungu hii ili itapike miliki zetu ilizomeza toka vizazi na vizazi. Ayubu 20:15, amemeza mali naye atayatapika, na Bwana Mungu atayatoa tumboni mwake. Baada ya kuelewa kwamba eneo ambalo unakwenda kuwekeza biashara ama kilimo ama ufugaji kuna miungu ya nchi na umeshaipiga, ni lazima uchukue hatua ya kuteka mateka. Kwa hapa tunaweza kuona wakati wana wa Israeli wako Misri, Bwana aliipiga Misri kwa mapigo 10. Lilipofika pigo la 9, Bwana alimwambia Musa awaambie wana wa Israeli, wanaume na wanawake, watake dhahabu, watake fedha, watake vitu vya thamani, kwa sababu hata waondoa Misri mikono mitupu. Halo. Kwa wana wa Israeli walikaa Misri miaka 430. Lakini mwisho wake waliondoka na faida. Na hawakuipata faida kirejareja, ilibidi Mungu aipige Misri kwa mapigo mangapi? 10. Ikatapika fedha, ikatapika dhahabu. Wana wa Israeli wakabeba fedha, wakabeba dhahabu kuelekea Kanani. Hawakwenda Kanani mikono mitupu. Kutoka sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 3, hawa waliitapikisha miungu na ikatapika. Kwa ni lazima ufahamu hilo kwamba hii miungu isipopigwa haitapiki. Na unapowanyang'anya, fanya maombi na unatamka, na wanyang'anya fedha, na wanyang'anya dhahabu, na wanyang'anya mali. Unachowanyang'anya wanyang'anye na ukitaje. Kama ni ndoa wanyang'anye, kama ni biashara wanyang'anye, kama ni cheo wanyang'anye, kwa lugha ya kunyang'anya. Rudisha faida. Kama faida yake imekwenda, sasa mwambie Mungu, hawa ninyang'anya, mimi nataka nipate na faida. Unapoomba, omba upate faida. Uwe na biashara yenye faida, uwe na ndoa yenye faida, uwe na uzao wenye faida, uwe na elimu yenye faida. Lazima ufundishe faida yako. Isaya 41 mstari wa 21 hadi 22 anasema watu hawa ni watu walioibiwa, ni watu walioibiwa, ni watu walioibiwa, ni watu walioibiwa, ni watu waliotekwa, ni watu waliofichwa kwenye mashimo. Hapana sema irudisha. Leo kwenye ibada hii tunakwenda kuambia warudishe.
Nasema tunakwenda kuambia warudishe. Kurudisha ni tendo la imani, linahitaji mtu anayejitambua apate kuchukua hatua hasa za kimkakati ili kuyageuza maisha yake kuwa faida badala ya kuwa hasara. Nimetoa mfano Ibrahimu alirudisha mali kwa kupigana vita dhidi ya wafalme mbalimbali. Utasoma Mwanzo sura ile ya 14 mstari wa 14 hadi wa 24. Baada ya Ibrahimu kuwapiga wale wafalme, maana yake aliteka mali, alitengeneza faida. Jambo la kwanza Ibrahimu, kwa sababu kwenye vita alipopigana alipata mali, jambo la kwanza alitoa zaka, fungu la 10 akalitenga, akaliweka pembeni, akasema Mungu shukuriwe, umenipeleka kwenye vita nami nimepata mali. Jambo la kwanza Ibrahimu alimtolea Bwana zaka. Kwa hiyo na wewe ili urudishiwe utajiri wako, jambo la kwanza toa zaka, toa zaka. Zaka ilitolewa na kwa kuhani Melkizedeki. Ukisoma ile Mwanzo 14 mstari wa 20, haimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Ibrahim akampa fungu la 10 la vitu vyote, akampa fungu la 10 la vitu vyote. Hapa nataka uelewe, baada ya Ibrahimu kwenda kwenye vita akateka mali, akapata mali, na wewe utakwenda kwenye biashara, utakwenda kwenye kilimo, utakwenda kwenye ufugaji, utakwenda kuchimba madini, utakwenda kufuga. Popote utakapokwenda, Bwana atawaangusha hao maadui zako, wataitapika mali. Ukishapata mali, jambo la kwanza kabla ujara, toa zaka, toa zaka, toa zaka, toa zaka ya mali zote ulizozipata. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Ibrahimu sasa anatoa zaka yake, anaiweka mbele za Bwana. Utasoma hapo, nimekuandikia vizuri. Mtu anayekula zaka huyo ni mtu wa hasara. Mtu anayetoa zaka huyo ni mtu faida. Na jioni ya leo yageuze maisha ya hasara, yageuze maisha ya hasara. Kataa maisha ya hasara, kataa kuwa hasara, kataa kula zaka. Toa zaka mbele za Bwana, Bwana atayainua maisha yako. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu kwa jina la Yesu Kristo. Ibrahim anatoa zaka, anamwambia Mungu, ninakushukuru, umenilinda, nimekwenda Tanga, nimekwenda Mbeya, nimekwenda Singida, nimekwenda kwenye biashara, Bwana umenifanikisha. Kabla jara aliweka zaka. Zaka inalinda kazi ya mtu. Zaka ndiyo inayoweza kugeuza maisha ya lile eneo, maisha ya biashara yako, badala ya kuwa hasara yakawa faida. Mla zaka yoyote hawezi kuondokana na hasara. Yeye mtoa zaka, hasara itaondoka. Toa zaka kamili ghalani mwako, toa zaka kamili nyumbani mwa Bwana, leta zaka kamili. Kitabu cha Malaki sura ile ya 3 mstari wa 10 hadi wa 12. Lazima uitolee zaka, uitolee zaka biashara yako yote. Usipotoa zaka, hakika maisha yako yatakuwa hasara badala ya kuwa faida. Isaya sura ya 3 mstari wa 7. Hasara. Bwana anasema siku ile atainua sauti yake akisema, mimi sitakuwa mponya watu, kwa maana ndani ya nyumba yangu hamna chakula wala mavazi, wala hamtanifanya kuwa mtawala juu ya watu hawa. Maana yako kitaka Mungu akuponye, kitaka Mungu awe mtawala, kitaka Mungu akulinde, mtolee zaka. Nje ya hapo utalamba hasara na utakaa na hasara. Kataa hasara kwa kutoa zaka baada ya kuwashinda hao maadui zako miungu mbalimbali. Tunamuona mtu wa Mungu Yakobo alirudisha mali zake baada ya kuwa mtu wa hasara akawa mtu faida. Utasoma habari ya Yakobo kitabu kile cha Mwanzo 31 mstari wa 8 hadi wa 13. Baada ya kurudi kutoka kule kwa Labani, kumbuka Yakobo alimteka Labani. Labani alikuwa ni mwabudu miungu, lakini yeye kwa kumwamini Mungu aliye hai alichukua faida, alichukua mali ya Labani katika njia ile ya kimungu na akaweza kutoka pale na mifugo mingi. Yakobo anawaambia wake zake kwamba Mungu amemnyang'anya baba yenu mali, amenipa mimi. Waliporudi sasa, moja kwa moja Yakobo hakwenda kushoto, hakwenda kulia, alikwenda madhabahuni pale Betheli. Pale Betheli Pale Betheli, pale Betheli, pale Betheli ambako Ibrahimu alijenga madhabahu, mahali pale akasema hapa iko nyumba ya Mungu, huko mlango wa mbinguni, akajenga madhabahu pale pale. Pale pale Yakobo akatoa zaka ya mifugo yote aliyokuwa ameipata. Tunajifunza hapa watu hawa ambavyo hawakwenda mbali na madhabahu. Mama, baba, ukitaka uinuliwe usiende mbali na madhabahu. Tembea na madhabahu ya Bwana, itolee madhabahu ya Bwana sadaka, utamuona Mungu anakutendea zaidi ya kutenda. Jambo lingine la msingi, ukurasa wa 20 ya kitabu, mheshimu Mungu kwa mali zako. Mheshimu Mungu kwa mali zako. Mali zisikuondoe kwa Mungu, bali mali zikusogeze kwa Mungu. Mali zisikuondoe kwa Mungu, bali mali zikusogeze kwa Mungu. Biblia inasema Mithali sura ya 3 ule mstari wa 9 na wa 10, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa, biashara yako itajazwa, ndoa yako itajazwa, elimu yako itajazwa, kilimo chako kitajazwa. Anza na Mungu, kula na Mungu, ili Mungu ayainue maisha yako. Kutoa sadaka ni tendo la heshima, kutoa zaka ni tendo la heshima, kutoa malimbuko ni tendo la heshima. Ukifanya hivyo utamwona Bwana kwenye maisha yako. Kila mmoja achape makofi ya shangwe na aseme amina yenye nguvu. Mungu akulinde na Mungu akutunze. Mshangilie Bwana kwa makofi ya shangwe na vigeregere.
Haya sasa kumekucha, ni Mtoni Kijichi. Mtoni Kijichi ni kanisa jipya la Mchungaji Katunzi almaarufu EAGT City Center Mtoni Kijichi. Karibu katika ibada ya saa ya ushindi na kufunguliwa. Ibada ni kuanzia kila Jumamosi saa 2 kamili asubuhi mpaka 6 kamili, na siku ya Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Ibada ya pili ni kuanzia saa 6 kamili mpaka saa 9 kamili alasiri. Ili kufika,
Panda gari zinazoelekea Mbagala Kuu, Mgeni Nani ama Vikunai, utashuka Mgeni Nani. Ukiuliza kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Watu wote mnakaribishwa sana.
Ili kupata mafundisho ya neno la Mungu, mahubiri, shuhuda zinazojenga, habari, bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Asante. Asante.